Sawa.
Jamani, natakiwa niwe mchafu msukuma mimi, kwa msishangae ninavyojilamba.
Yaani mimi sijui nguvu ya kuongea sijui napata wapi.
Ila simzidi Mungu.
Beti limeisha chaji unajua, afu tupo huku mapolini.
Tuondoke sasa. Sasa mimi nifanyaje?
Naona kama vile una enjoy kula iko chakula.
Kuenjoy nisiwe muongo.
Umeona nini?
Umesikia tu chaka chaka chaka.
Chaka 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 za nini?
Sio siri. Tunachelewa.
Tuliwahi hilo jua.
Jua linaisha. Betri limekata.
Kitutu, nikwambie kitu.
Niambie ndugu yangu.
Huo ugali umemaliza?
Upo na ulivyo hauwezi mtu yote kuona.
Una sura gani?
Na kuutupa hivyo wa moto sijisikii vizuri, naona dhambi.
We ni dhambi ya kufa mtu. Tena mfano ndo utupe humu porini.
Nilivyo.
Apite mtu katoka shamba njaa inamuuma.
Na kunywea maji
Tutafanyaje? Ni humu. Ila Kitutu umekunywa maji mengi leo. Unakumbuka ulikuja ile lita nzima ya maji. Ni lita ni nusu lita.
wapi?
Unakunywa maji hadi unakufa.
Na kwenye yale mabombonya. We unywe maji ndo maana mara kichwa. Mara nini? Niko vizuri ndugu yangu. Na yakandamiza. Mayo gete gete mayo.
Hivi kwani wanakuamini kabisa unaweza ukakaa kwenye vikao vya familia? Mimi kwetu hawezi kukubali.
Ananiamini mjomba wangu peke yake anaitwa Uncle Nash.
Mimi hawezi, mimi anayenikubali Uncle Paul tu anaitwa mjomba Paulo. Huyo ndo anaweza akasema mwiteni, anitaki pasi.
Yule wakati nikiongea unasikia mwanangu kweli umekuwa, basi mie kichwa.
Anitaga Nyange, mwiteni Nyange. Wewe unajiona bichwa hilo. Mimi kwetu hawaniamini wanakaa mwehu.
Kuna kikao cha familia cha muhimu. Unajua kuna kikao cha familia cha kitaifa.
Je, kila unakaa vile vikao vya wewe.
Na kuna kile cha muhimu.
Ila chenye akili zako utasikia.
Mjomba mara kalewa,